Alikuwa ametishwa hakupewa kusaini. Ikumbuke kwamba maelezo yaliyobishaniwa ni yale yale yaliyotolewa alipokuwa kituo cha polisi Kati Dar es Salaam. Kwa upande wa mashtaka unapaswa kuthibitisha kwamba hapakuwepo na mateso, na kwa sababu ya upande wa mashtaka ulikuwa na jukumu hilo, wao wanasema mshtakiwa namba tatu hakuteswa na kwamba wao tarehe 8 Agosti mwaka 2020 walipowakabidhi washtakiwa Mbweni hawakurudi tena. Na kwa mujibu wa maelezo yao, maelezo ambayo anataka ni yale aliyoyatoa akiwa Kituo cha Polisi Kati Dar es Salaam kwamba mshtakiwa aliteswa na Goodluck na Mahita kwa kuulizwa maswali juu ya uhusiano wake na mshtakiwa namba nne. Mshtakiwa anasema walimuuliza walikuwa wanamrekodi na baada ya hapo walimpeleka kituo cha polisi Mbweni, kituo ambacho upande wa mashtaka unapinga. Wakati wa ushahidi wake hakusema alivyoteswa na alivyotishiwa akiwa kituo cha polisi Mbweni. Kwa maelezo yake yeye kwamba alifikishwa Mbweni akitokea kituo cha polisi Tazara na kwamba siku ya tarehe 10 walimpeleka kwenye ofisi ya upelelezi ambapo Jumanne na Goodluck ndio walimtishia, na kwamba alipokuwa amekaa aligeuka akamuona Goodluck akiwa na pisto na kumwambia kwamba asiposaini. Upande wa utetezi haujaeleza kwamba namna gani upande wa mashtaka umeshindwa kuthibitisha kwamba hakuteswa. Wakaomba pia mahakama kujikumbusha PGO 353 ukurasa wa pili kwamba mshtakiwa anatakiwa kufikishwa kwa daktari. Hiyo ingeondoa mashaka kama mshtakiwa hajateswa. Kwa sababu hiyo basi upande wa utetezi waka kwamba mshtakiwa alitishwa. Mahakama inalo jukumu la kuangalia ushahidi wa mtu mmoja mmoja na maelezo ya mshtakiwa. Kwa ushahidi wa mshtakiwa namba tatu kwamba alitishwa alipokuwa kituo cha polisi Mbweni na kwamba kama asiposaini mateso ya Moshi yatajirudia. Kwa sababu hiyo maelezo yanapaswa kutolewa yeye hayatambui. Wakati anatoa ushahidi wake, wakili wa serikali alimuuliza ni kweli kwamba yeye alitishwa tarehe 8 Agosti 2020? Akauliza, je, kama Adamu alitolewa tarehe 9 Agosti 2020? Akasema hajui itakuwaje. Hoja za mawakili zinaonyesha kwamba shahidi aliteswa tarehe 9 Agosti na kwamba hoja ya tatu ya maelezo yaliandikwa nje ya muda wao wameandika tarehe 9 Agosti mwaka 2020. Ni wazi pale palipokuwa na ushahidi unapingana na submission, ni wazi ushahidi unapaswa uaminike kwa sababu submission ni ufafanuzi wa ushahidi. Katika mazingira hayo, mahakama inarejea maamuzi yake wakati ina resolve mgogoro wa kwanza. Mahakama umeshindwa kuexamine tarehe gani mshtakiwa aliteswa. Kwa sababu hiyo basi mahakama inabakia na mkanganyiko, na kwa PGO ya 353 ya kuhusu kumpeleka shahidi kwa daktari hawezi kusaidia kwa sababu mahakama ipo kwenye dilema. Mahakama inaona sababu ya pili ya inaona upande wa utetezi umeshindwa kujenga vizuri, na kwa sababu hiyo mahakama ina overrule na kutupa pingamizi hilo. Na kuja sasa kwenye hoja za kisheria kwamba maelezo yalichukuliwa nje ya muda. Mahakama inakubaliana kwamba mshtakiwa alikamatwa tarehe 5 Agosti mwaka 2020 na kwamba maelezo yalichukuliwa tarehe 7 Agosti mwaka 2020. Mahakama inarejea sheria kwamba maelezo yanatakiwa kuchukuliwa ndani ya masaa 4 na kwamba kinyume na hapo yanapaswa kuwa na kibali maalum. Dada Rozi, kwa sasa naomba niishie hapo wakati tunasubiri updates nyingine kutoka mahakamani. Asante.
Oh, okay. Asante, asante dada Hadija kwa updates kutokea mahakamani na umetupia vizuri sana sana, na kuna mtu alikuwa anajaribu kunishusha pressure huko back channel, anasema, "Rose, wewe uko na hisia sana na haya maamuzi yanaonekana kabisa hayaendi kuwa sawa sawa," na mimi nimemwondoa hofu tu kwamba hakuna jipya ambalo tunalitarajia kutokea kwenye mahakama hii ambayo imekuwa ikifanya kazi zake kutokana na maelekezo ambayo inapewa, wala sio kwa sheria ambavyo inatakiwa kuwa.
Wakili msomi Peter Madeleka yuko hapa na watatujoin pia mawakili wasomi wengine, lakini kwa namna ya updates zilivyokuwa zikitokea mahakamani, mimi si mwanasheria na mwanasheria tutamruhusu aweze kuzungumza hapa, lakini ninajaribu kuona ni kwa nini judge anajielekeza sana kwenye kukataa ushahidi ambao umetolewa na upande wa utetezi kulingana na hoja ambazo zilikuwa zimetolewa, na anajitahidi sana kukwepa zile sababu ambazo zilikuwa zimetolewa na upande wa utetezi, huku akionekana dhahiri anabeba upande wa jamhuri. Ninajiuliza swali moja hapa kuhusiana na Msemwa kuwepo kwenye kituo cha polisi Central Dar es Salaam. Ameyaka ambayo yametolewa na Msemwa huku akijaribu kusema kwamba Lemlus Mchome amejaribu kuzungumza vitu vyake kwa hisia sana, na anaonekana kabisa alikuwa yuko biased, alionekana anaegamia, anaonekana alikuwepo pale kwa maslahi ya upande wa kutetea tu upande wa utetezi. Kitu ambacho anyway tunaweza tukaona pengine kuwa ni hoja muhimu kwa judge, lakini kinachonisikitisha sana ni kwamba kwa nini judge hajaona umuhimu wa maelezo ambayo aliyatoa Mohamed Ling'wenya kwamba mimi kama ni kweli niliwahi kufikishwa Central Police Dar es Salaam, basi iletwe station diary mahakamani, lakini pia iletwe occurrence book mahakamani, lakini pia iweze kuletwa pia ni occurrence book. Aliwahi kuviomba hivyo vitu viweze kufikishwa mahakamani, ikiwemo occurrence book pamoja na station diary, kwa maana ya ile diary ambayo wanakuwa wanabadilishana kwamba alikuwepo askari fulani na sasa anakuja askari mwingine. Lakini pia na ushahidi kutoka upande eleza vizuri kabisa kwamba Msemwa Detective Constable hakuweza kabisa kuthibitisha ni akina nani aliwapokea alipokuwa anaingia zamu na ni akina nani aliwaachia majukumu baada ya yeye kuwa anaondoka. Sasa station diary, kwa nini hakim hakutaka kabisa itokee mahakamani? Lakini pia occurrence book, kile kitabu ambacho kinakuwa kinakaa getini pale kwa mlinzi, ambacho kina tukio yote ambayo yanatokea kwa siku hiyo. Kwa nini mahakama haikutaka kabisa? Kama ni kweli mahakama ilikuwa inataka ushahidi usiotiliwa shaka kama watu waliwahi kuwepo Central Police Dar es Salaam, kwa nini occurrence book ilikataliwa kufikishwa mahakamani? Lakini vile vile Mohamed Ling'wenya kupitia mawakili wake aliomba movement order iweze kufikishwa mahakamani kwa sababu anaonekana aliondolewa Central Police Dar es Salaam na kupelekwa Oysterbay. Sasa movement order ilitakiwa ionyeshe kwamba huyu mtu alitoka ilikuwa saa ngapi na nani aliondoka naye na vitu kama hizo, kitu ambacho mahakama ilikataa kabisa kupokea vile vielelezo kwa sababu ambazo wala hazikuwa na mashiko. Sasa tunawezaje kuamini kwamba hiki ambacho jaji anakwenda kukiamua kitakuwa kina ukweli ama kitakuwa ni namna gani anakwenda kuwatendea haki hawa watuhumiwa kama vitu vya msingi kama hivi anakataa kabisa kuvipokea, wakati upande wa utetezi wanaamini kwamba ndio kitu pekee ambacho kilikuwa kinatakiwa kuthibitisha kama waliwahi kufikishwa Police Central Dar es Salaam. I say, wakili msomi Peter Madeleka, kama utakuwa unanisikia unaweza ukachangia pia mawazo yako huku tukiendelea kusubiri maamuzi ya mwisho, though tunajua ni nini kinakwenda kutokea. Wakili msomi Peter Madeleka, karibu.
Dada Rose Maemba kwa kunipa nafasi kutoa maoni yangu kwenye hili ambalo tayari tumelisikia likiendelea, lakini bila kujali hicho kinachofanyika na bila kuathiri hicho ambacho kinafanyika mahakamani kwa sasa. Mimi nitaongelea kwa ujumla bila kufanya reference kwenye kesi hii.
lakini nadhani ujumbe utafika. Mimi sina tatizo na uamuzi wowote ambao utaamuliwa na mahakama, lakini shida yangu ni moja tu, kwamba tunayo sheria ambayo imetuwekea utaratibu wa namna gani mahakama inapaswa kutoa uamuzi wake. Uamuzi wa mahakama unasimamiwa na kifungu cha 312 cha Criminal Procedure Act ambacho kimeeleza namna gani huo uamuzi unapaswa kuwa. Kwanza ueleze hoja zilivyotolewa na zimebishaniwa kwa namna gani, kwa kusapotiwa kwa maana ya sheria gani, lakini pia mahakama inapokataa ama inapokubali hoja ya upande wowote ule, lazima iseme inakubali au kukataa kwa kutumia sheria gani. Yaani kwa mfano unaposema hii sijui ilikuwa hivi na hivi na hivi, useme sheria fulani ndio inaelekeza hivyo. Yaani kazi ya jaji, kazi ya hakimu ni kutusomea sheria, kutafsiria tu sheria imeandikwaje. Kwa hiyo hata kama pengine inaweza ikaonekana maamuzi labda hayajatarajiwa na wengi, lakini hiyo haiwezi kuwa shida kama tu huo uamuzi utakuwa umetokana na sheria, na hilo pia ni hitaji la kikatiba, ibara ya 107 B kubwa ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo iamuliwe vyovyote vile itakavyoamuliwa. Wito ni kwamba ni vizuri ili kuweza kujifunza na kuona haki imetendeka, tuone ni vifungu gani vya sheria ambavyo vinatumika kukataa hoja fulani na kuzikubali hoja fulani. Lakini kama hilo halifanyiki, ndio maana ibara ya 13 ibara ndogo ya 6a inatoa nafasi kwa mtu anayeathirika na maamuzi ya mahakama ambayo anadhani hayakuzingatia katiba na sheria kwenda kukata rufaa wakati mwafaka na kwenye mahakama mwafaka wakati utakapofika. Unaona? Kwa hiyo mimi maoni yangu tu ni hayo kwamba iamuliwe vyovyote vile itakavyoamuliwa, si tu kwenye kesi hii, hata kwenye kesi nyingi. Mimi nitakupa mfano. Niliwahi kwenda mahakamani siku moja, kesi ya jinai inamkabili mteja wangu aliyekuwa nje kwa dhamana. Upande wa jamhuri walitakiwa kuleta shahidi siku hiyo, wakaja wakasema kwamba mheshimiwa shahidi hayupo, tumeshindwa kumpata, kwa hiyo tunaomba tarehe nyingine. Mimi nilipopewa nafasi ya kusimama nikamwambia mheshimiwa hakimu kwamba hichi anachokisema huyu wakili wa serikali kinashangaza sana, kwa sababu ni kazi ya wakili wa serikali kumleta shahidi wake, na anaposhindwa kumleta kwa vyovyote vile matatizo hataki kupewa mtuhumiwa, kwa sababu sio wajibu wake. Lakini ili kesi iweze kuahirishwa ni lazima
Kaka wakili msomi Peter Madeleka, okay, ulikuwa unapotea.
ya kwamba serikali ikishindwa kumpata shahidi kesi itaahirishwa, ni kifungu gani? Na tunasema haya mambo watu wanaanza kusema oh, hawa jamaa ni maactivist na nini na vitu kama hivi. Sio hivyo, fuateni sheria. Sheria inasemaje? Haya, unasema ulipewa summons kwenda kumpelekea shahidi, sijui mpelelezi hajapatikana. Mimi nikamwambia mpelelezi hana audience ya mahakama. Mwenye audience ya mahakama ni wakili wa serikali na wakili wa utetezi. Na kama summons zimetolewa zikaenda kule na hazikufanyiwa kazi kadri ambavyo inatakiwa, inabidi kiapo kiletwe mahakamani kuthibitisha hayo ambayo wakili wa serikali anayasema na kiform part of the court proceedings. Sasa vitu kama hivi visipofanyika, yani vinaacha maswali mengi. Imekuwa ni kawaida tu. Wakili wa serikali anakuja pale anasema mheshimiwa, shahidi hatujampata, tunaomba tarehe nyingine. Under which law? We need to be shown the law, na justice is always be seen to be done. Haki inatakiwa kuonekana ikitendeka, sio itendeke. Kutendeka itatendeka tu, lakini inaonekana. Narudia tena kusisitiza hivyo, na hakuna mtu hapa ambaye anataka labda mtu fulani aachiwe kwenye kesi au watu fulani waachiwe tu bila kufuata utaratibu au wafungwe tu bila kufuata utaratibu. Kufungwa ambako watu wengine wanakataka watu wafungwe, kutakuwa kuna maana sana kama watafungwa kwa sheria, na kama inabidi kuachiwa waachiwe pia kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho pengine kwa sasa, dada Rozi, naweza nikasema ni maoni yangu, huku tukiendelea kusubiri mengine ambayo yatajiri katika muda unaofuata. Nakushukuru sana.
Asante, asante sana wakili msomi Peter Madeleka, lakini pia ninaomba nitambue uwepo wa katibu mkuu wa Baraza la Wanawake BAWACHA Taifa, dada yetu Catherine Ruge ameungana na sisi hapa. Na dada Catherine, pale ambapo utakuwa uko tayari kutoa mchango wako, basi uta blink mic yako ili tuweze kukukaribisha.
Wakili msomi Peter Madeleka ametoka hapa, lakini kulikuwa na swala lingine anyway, tunaweza kumuuliza. Ninakumbuka wakili msomi Peter Madeleka wakati wanaahirisha kesi hii aliomba proceedings na wa judge akasema kwamba haziko tayari na sijui ingekuwaje. Nafikiri kwa hekima tu wakili Peter Madeleka akasema.